Tangu tumelianza zoezi hili tumeshafanya kazi kubwa na tunaendelea nayo. Mpaka sasa tayari tumeshachanja mifugo yetu ng'ombe 10,528 tumeshawachanja mpaka leo. Lakini tumeshachanja mbuzi na kondoo zaidi ya 5,000 tumeshawachanja, na tumeshachanja kuku zetu 310,000. Tumeanza mchaka mchaka mzuri. Tunapoanza kuifanya kazi hii, tunawaambia wale mabwana wakubwa waliotunyima ile ithibati yetu, taifa letu liko tayari kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tuipate ithibati yetu ili wafugaji wa Nyakabindi wapokee wanunuzi kutoka duniani hapa hapa Nyakabindi, wasilazimike kutorosha mifugo yetu kwenda kwenye nchi za jirani, kwa sababu tayari sasa tuna ithibati yetu. Daktari Samia oye! Daktari Samia oye! Tuko tayari kuongeza thamani ya mifugo yetu. Lakini kwa kipindi chake Mheshimiwa Rais ambacho amekuwa madarakani, tayari ametuletea ng'ombe wa mbegu 754 wapo kwa wafugaji mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Simiyu, na sisi tumepata. Maana yake tunaenda kuondoka kwenye ng'ombe 11 lita 7 kwa siku, tunataka twende kwenye ng'ombe moja lita 15 mpaka lita 20 kwa siku. Hiyo ndiyo dhamira ya mama yetu kipenzi. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais akasema miaka mitatu iliyopita tulileta jambo la utambuzi wa mifugo yetu. Sisi wafugaji tukamwambia mama, gharama ni kubwa, hatutoweza. Mheshimiwa Rais akasema kwa mwaka huu 25, kwa mpango huu wa miaka 5 tunakuja kutambua mifugo yetu bure kabisa, mfugaji hulipi hata shilingi. Kwa nini tusimpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa nini tusimwambie mama asante kwa kutuwezesha sisi wafugaji? Sasa tunatambua mifugo yetu na tunawaambia kule duniani mifugo yetu tumeshaitambua, tunaingia sokoni tukiwa tunajiamini. Mifugo yetu tayari imechanjwa, pia ni salama kwa wanadamu wote duniani. Daktari Samia oye! Kwa hiyo ni wito wangu kwenu wafugaji wenzangu, nini tunatamani leo hii tunaendeleza zoezi ambalo mmelianza ndani ya mkoa wa Simiyu. Vifaa vyote vimefika, leo tunaendelea. Naomba tuendelee kwa sababu ni zoezi la miezi miwili tu. Itakapokuwa imekamilika, mifugo yetu yote ndani ya mkoa wa Simiyu iwe imeshachanjwa na imeshatambuliwa. Vijana wetu wa kazi wapo huku kwetu kazini, na niwaombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunapopita hapa Nyakabindi tena kwa mara nyingine, sasa tuteremke kwenye vijiji vyetu na kwenye vitongoji vyetu. Maafisa mifugo hawana cha kujitetea, tumewaletea pikipiki za kuwafikia wafugaji kule walipo. Kwa hiyo watoke waende, na mama ameshatoa fedha za kuweka mafuta kwenye pikipiki zao ili wawafikie wafugaji kule kule walipo. Wafugaji wenzangu, tunachohitaji ni kukaa tayari kwa mabadiliko na mapinduzi makubwa, na tuiandike historia njema kwenye sekta yetu ya mifugo sasa. Mifugo oye! Mifugo oye! Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuombe sana sana, ametangulia kusema katibu wetu wa mkoa hapa, haya ni maelekezo ya mwenye duka Chama cha Mapinduzi. Tulielekezwa na sisi tunatekeleza. Twendeni tukimbia mchaka mchaka kwa wakuu wetu wa wilaya wote, wakurugenzi wetu wote, tuwezesheni kuwasindikiza na kuwatuma kazi ili kazi hii ikamilike kwa muda uliopangwa.
Jamani wananzengo, nataka niwaambie kitu kimoja. Chanjo imezinduliwa na Mheshimiwa Rais, si ndio jamani? Ikazinduliwa wapi? Nyakabindi, si ndio? Na leo waziri amekuja kuanzia wapi? Nyakabindi. Hamjui kwamba wana Nyakabindi tuna neema? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Mimi ni mfugaji mwenzenu, si ndio? Au naanza leo kufuga? Si siku zote nafuga. Sasa hii chanjo nataka niwaambie ina faida kubwa sana. Ina nini? Ina faida kubwa sana katika nchi yetu. Lakini kwa utashi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu anaowapenda wa Tanzania, Akaona kwa nini ng'ombe zetu zinaliwa na mataifa ya mbali, alafu wanasema wao ndio wafugaji. Ndio tukaletewa chanjo hapa. Sasa ndugu zangu niwaambie, hapa tunaenda kwenye faida kubwa mno. Leo ng'ombe zetu zitakuwa zinanunuliwa hapa, zinapelekwa Saudi Arabia. Nani ameshawahi kufika huko? Nani ameshawahi kufika? Sasa sisi tulikuwa tunafika kule, tunakula nyama zetu kule, lakini wanasema kwamba wafugaji wao kule. Kwa hiyo wanapata kwenye ruzuku ya dunia, wao ndio wanakuwa wafugaji wakubwa. Lakini kumbe ng'ombe zimetoka wapi? Kagabali. CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapotosha kwamba ukichanja ng'ombe sijui zitafanyaje. Hakuna kitu kama hicho. Mimi ni mfugaji mwenzangu, mwenzenu, si ndio? Na ndio maana nimemwambia mheshimiwa, nimewambia watu wa serikali kwamba njooni tuanze kuchanja kwenye ng'ombe zangu. Si mmeona ndugu zangu? Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana wananchi wa Bariadi na wananchi wa kata ya Nyakabindi, tuna ushirikiano mkubwa. Walipoona kwamba ng'ombe za mneki wao wanaanza kuchanja, na wao wakaomba kwamba na sisi tuje tuchanjiwe hapa. Nikawaambia karibuni, si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kama wafugaji, na Simiyu ni ya pili kwa ufugaji katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, sasa Mama Samia ametuambia sisi wa Tanzania kazi iendelee, tufanye nini? Tufanye kazi. Sasa kazi, Mheshimiwa Waziri, sio lazima kwamba wote tukimbilie kuajiriwa. Kuna vijana wengine wamemaliza shule wanatafuta ajira, lakini hakuna ajira kubwa duniani kama ya ufugaji. Ni biashara kubwa mno, kwa sababu wakubwa wetu wameshatufungulia masoko. Kwa hiyo tushindwe sisi wenyewe. Na waomba ndugu zangu wana Nyakabindi na Watanzania wote, tuendelee kumwamini Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefungua masoko nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo ni fursa sisi kwetu. Hawa wataalamu tutawaomba, wao watakuwa wanatusaidia tu kwamba tunafugaje, tunafanyaje. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, hata leo kwenye pamba tumeletewa wataalamu, tuna vijana wa BBT wamefanya kazi vizuri au hawajafanya kazi vizuri? Huo ni utaalamu. Sasa na kwenye mifugo tunataka tufanye hivyo.
Kuhakikisha Tanzania inasifika kuwa na nyama bora nchini na kimataifa. Ninasema hivyo kwa nini? Nina kiwanda cha nyama Ruvu, kwa wachache wanaojua. Hata kwenye uzinduzi wa chanjo tumekuwa pale na Mheshimiwa Rais. Mimi naweza nikasema ni fursa ya pekee kweli kutokana na historia ya wazee wetu katika huu mkoa. Kwa hiyo nipende kushukuru sana serikali kwa sapoti kubwa inayotusaidia sisi wafugaji kwa kutuletea hii chanjo. Hii chanjo itatusaidia sana kuweza kufunguliwa masoko mengi kimataifa. Kuna mataifa mengi ambayo wanazingatia sana afya na kujua namna serikali zetu ama namna nchi yetu inavyosimamia swala zima la mifugo, hasa katika chanjo, matunzo. Kwa hiyo hicho tu ni kipengele ambacho kitakuja kufungua soko kubwa la nyama kimataifa kote duniani. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuipongeza sana serikali, hasa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake. Kwa kweli ni kipindi ambacho kilinigusa na kunifanya niache kazi. Mimi nilikuwa judge tena wa kimataifa. Nimekuwa Seychelles kwa miaka zaidi ya 17. Lakini baada ya kuona hii fursa, lakini mpaka sasa niweze kusema kuna ajira zaidi ya 250 za direct watu wanaofurahia na kunufaika kutokana na kiwanda hiki.